Hali ya utendaji wa haki katika nchi yetu iko hatarini, na kama sisi tukiyanyamazia, maana yake na sisi tunabariki ukiukwaji wa haki za binadamu na ukiukaji wa haki za mteja wetu na vile vile mwanachama mwenzetu wa chama cha mawakili wa Tanganyika, ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu. Siku ya juzi ambayo ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, mteja wetu alikuwa ameletwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na pale kwa sehemu kubwa ni kwamba katika ile kesi yeye anajiwakilisha, lakini sisi kama mawakili wake tunakuwa tunaangalia nini kinaendelea, kwa sababu katika kesi ya pili ambayo inahusiana na ile ile ambayo anajiwakilisha, kesi ya uhaini, sisi ni mawakili wake na shauri kwa hivi sasa liko katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania hapa katika masijara ndogo ya Dar es Salaam. Sasa mara baada ya hakimu mkazi mfawidhi Kiswaga kutoka katika mahakama na kuahirisha shauri lile kufikia tarehe kwamba litakuja tarehe 13 ya mwezi wa 8 2025, mteja wetu alisukumwa na askari alijificha uso pale katika mahakama. Video zinaonyesha kabisa, watu wote, hata mimi ambaye sikuwepo, lakini niliona hiyo picha za mjongeo. Mteja wetu alisukumwa akana kwamba aanguke, najua na mguu wake mmoja ni mfupi na una matatizo makubwa kutokana na kupigwa risasi 16 ambazo mpaka hivi leo serikali hii imeshindwa hata kuchukua hatua za uchunguzi, mpaka polisi hawajachunguza, hakuna mamlaka yote iliyochunguza. Mtu huyu ambaye amefanyiwa matendo machafu ambayo katiba ya nchi yetu inakataza. Ibara ya 14 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema kila mtu anaye haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii. Sasa jamii imeshindwa kulinda maisha yake mpaka leo imeshindwa kuchunguza kujua ni akina nani walimpiga risasi Tundu Antipas Lissu mnamo ile tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017. Sasa mtu huyu amekuja mahakamani anashtakiwa na kosa la uhaini. Sasa anasukumwa na hali yake ya mguu ni mbaya, na askari alijifunika kininja. Na mnafahamu kesi inavyoendeshwa, kuna maaskari wamejifunika kininja. Na tunasema sisi kama mawakili, kitendo cha mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu askari wa jeshi la magereza kuingia mahakamani wakiwa wamejifunika kininja ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kinyume cha uendeshaji wa kesi kwa misingi ya haki. Ni kinyume cha kuhakikisha kwamba mahakama inasimama kuwa huru. Utangulizi wa katiba yetu hii ambayo tunalalamikia, lakini katika utangulizi wake inasema kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa kuwa katika kunakuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linawakilisha wananchi. Na pia, na sasa hii ni ya muhimu, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila woga wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Hayo ndio makubaliano ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walivyoanzisha chombo cha mahakama, kwamba mahakama lazima iwe huru. Na sasa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 6a inasema ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza na kumdhalilisha. Na vile vile ina ibara ya 13(6a inasema ni marufuku kwa mtu aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitika kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. Hakuna sehemu yoyote katika sheria za Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambako sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumetoa ruhusa kwa askari kutesa watu au kuwachukulia watu au mahabusu au wafungwa kama wanyama na kuwasukuma. Askari wa magereza wamekuwa wanakuja mahakamani wamejifunika kininja, wanazunguka kizimba kana kwamba Lissu tayari ana hatia.
Tulilalamika mbele ya hakimu mara ya kwanza, wakati walikuwa wanakaa naye hata kizimbani, baadaye wametoka sasa wanakizingira kizimba. Tunasema hii yote inatuma dalili kwamba mahakama zetu sio huru, na sisi kama mawakili hatuwezi kukubali kuwa katika sehemu ya mahakama ambazo sio huru. Sasa mwenzetu siku hiyo amesukumwa, watu kila mtu ameona, hatujasikia tamko lolote la mahakama au hatua za kinidhamu na za kiwajibikaji kwa mahakama kuelekea kwa jeshi la magereza au wakuu wa jeshi la magereza kufanya nini? Kuchukua hatua dhidi ya hao askari. Sisi kama mawakili tunasema ni lazima maaskari wote wanaokuja mahakamani wasivae kininja, wavae kama ambavyo sare za polisi za jeshi la magereza zinavyosema. Kujifunika inataka kusababisha nini? Ndio inawaruhusu watende matendo ya kihuni na ya kinyama bila kujali wako wapi. Hii ni hatari. Mteja wetu katendewa matendo mabaya, na sisi tunaona kwamba inakiuka uhuru wa mahakama na inaonyesha kwamba kuna njama chafu ambazo zinaendelea za kumhakikisha kwamba mteja wetu tu katika mchakato mzima wa kesi hizi anaondoka akiwa amejeruhiwa na hata mwisho hata maisha yake kuweza kupotea. Huwezi ukamsukuma mtu namna ile na kumfanyia matendo kama yale. Kama ananyoosha mikono anatoka pale, ni namna nzuri ya kumtoa huyu mteja wetu. Kwa mfano, kutokana na ulemavu alionao, ni mtu ambaye hawezi kukimbia, kwamba akiwa mahakamani ataweza kukimbia atoroke, hana uwezo huo. Kwa sababu gani? Tayari ana ulemavu wa kudumu. Sasa unamfanyaje mteja kama huyo? Unamletea maaskari wanamzingira. Sisi tunasema kwamba inakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na kama mawakili tuna jukumu la kupaza kelele na kusema kwamba mahakama isimame, jaji mkuu asimame, jaji kiongozi asimame, jaji mfawidhi wa Dar es Salaam Salma Maghimbi wasimame warekebishe hili, hakimu mfawidhi wa Dar es Salaam ndugu Kiswaga, Mheshimiwa Kiswaga warekebishe mambo haya, mkuu wa jeshi la magereza asimamishe mambo haya, kwa sababu kwa kweli yale yaliyotokea yamedhalilisha si tu muhimili wa mahakama, bali yanatoa picha halisi ya jinsi ambavyo tuna watu ambao wana roho za kinyama na za kidubwana katika jeshi la magereza. Askari wa magereza anakujaje mahakamani akiwa amefunika uso? Yeye si ambaye anamshtaki Tundu Lissu, yeye si shahidi katika kesi hiyo, yeye anafunikaje uso? Kuna kitu gani kilichoko hapo? Inakuwaje mahakama ambayo na yenyewe ni muhimili huru kama katiba inavyosema unakubali kuingiliwa na askari wa jeshi wa jeshi la magereza na jeshi la polisi? Hii si sawa. Ndio maana katika mabadiliko, katika sehemu nyingine tunapigania kwamba mahakama mwisho wa siku iwe na askari wake yenyewe ambao wanawajibika kwa jaji mkuu au mtendaji mkuu wa mahakama. Askari wengine wakija wafahamu kwamba wameingia katika muhimili tofauti ambao unajitegemea na kuweza kufanya nini, kuhakikisha kwamba taratibu za mahakama zinafuatwa na wote. Tukiingia mahakamani kwa mfano, sisi mawakili tuna namna ya kuvaa. Askari wanafahamika, uniform zao zipo. Sijawahi kusema sehemu yote ambako kwamba askari sare zao ni za kufunika nini, kininja. Askari wa magereza anajifunikaje kininja? Inamaanisha kwamba kuna nia ovu. Mchakato mzima umekuwa unaendelea ni wa nia ovu, na mahakama kwa bahati mbaya imeruhusu kuingiliwa. Rais wetu wa chama cha mawakili Mwabukusi alizungumza kutokana na matendo machafu yaliyotokea tarehe 24 ya mwezi wa 4, ambapo watu walitendewa matendo mabaya sana, na akasema hakimu mfawidhi pale Kisutu yeye ndiye mkubwa wa lile eneo la mahakama, si askari. Askari wanapokuja katika eneo la mahakama wanaingia kwa ruhusa ya hakimu mfawidhi. Askari wanapokuja katika eneo la mahakama kuu wanaingia kwa ruhusa ya hakimu nani, ya jaji mfawidhi. Askari wanapoingia katika mahakama ya rufaa wanaingia kwa kibali cha jaji mkuu. Hiyo ndio taratibu. Hawa askari si wakubwa wa pale, wanakuwa kana kwamba wamekopwa kusaidia usalama wa eneo lile eneo. Na hii mihimili hata bungeni wana askari wao. Inabidi mambo haya yaachwe. Sasa iliyotokea yametusikitisha na tumechukua hatua kwamba tunamwandikia jaji mfawidhi na hata jaji mkuu kuwataka kuweza kurekebisha vitu hivi. Lakini tunataka umma wa Tanzania ujue sisi kama mawakili yale yaliyotokea hayakufanya nini, hayakutufurahisha, yametusikitisha, yametudhalilisha na yameonyesha kwamba yametutia mashaka makubwa juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa.
Kwa hiyo ni rai yetu sisi kwa jaji mfawidhi wa Dar es Salaam kuchukua hatua za kuwaita askari mkuu wa jeshi la magereza na maafisa wa magereza hapa Dar es Salaam kuweza kudai kuwajibika kupatikana kwa yule askari aliyemsukuma Tundu Lissu, na vile vile kusitisha mara moja tabia za hao askari kuja mahakamani kininja, kusitisha matendo ya maaskari kuzingira kizimba na kuwaondoa maaskari katika mahakama na kutishia mwenendo mzima. Wanakuwa pale kana kwamba hakimu na yeye ni mtero, kana kwamba na yeye ni nini, yuko pale kufuata maagizo yao. Hii ni hatari, hatuwezi kukubali kitu cha namna hii. Kwa hiyo na Watanzania wajue, kama mawakili wa Tundu Lissu tumekataa, kama mawakili wa chama cha mawakili Tanganyika tumekataa, na kama watu raia wa nchi hii tumekataa matendo hayo. Katiba yetu hii wazi kabisa inasema muhimili wa mahakama ni huru, lakini vile vile kwamba kila mmoja wetu, wewe na mimi, tunastahili kuheshimiwa utu wetu. Tunastahili kuheshimiwa utu wetu. Niwe mbele ya chombo cha sheria, bado mimi si mkosa mpaka hatia yangu nifanye nini ipatikane. Hata kama nikikutwa na hatia kule magereza, lazima vile vile nifanye nini, nitendewe kama mwanadamu. Haimaanishi walioko magereza watwezwe, wadhalilishwe. Hiyo sio Jamhuri ya Muungano tunaiunda. Tuliunda uhuru, tunatambua kama sisi hata kama nikiwa na kosa nitafungwa, lakini mwisho wa siku hata nikiwa magereza nichukuliwe kama utu wangu haujaondoka. Utu wangu haujaondoka. Hata kaburi, na ndio maana hata mtu akifa tunaheshimu kaburi ambayo tumemzika mwenzetu. Tunalichukulia kama ni sehemu nini takatifu. Tunaiheshimu sehemu ambayo tumemzika mwenzetu. Kwa sababu gani? Tunatambua ule utu wake pale umepumzishwa mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kumfanya mtu, kumsukuma Tundu Lissu, kumfanya vile, inatuonyesha kwamba kuna matendo, kuna nia hovu ambayo inaendelea. Kuna kesi ambayo inasema imefunguliwa, sawa, lakini haitoi kibali kwa chombo chochote kile, kwa askari yeyote yule kumtesa mteja wetu, kumdhalilisha mteja wetu, au kuingilia uhuru wa mahakama na kuiteka mahakama na kuifanya mahakama kuwa nini, kuwa mtero. Na tunasema tunamtaka jaji mfawidhi kuchukua hatua za haraka, na bado tunabakiza haki yetu ya kufungua mashtaka dhidi ya askari hawa wote wa magereza. Wamejifunika nyuso zao, tutahangaika kupata utambulisho wao na kuwashtaki wao katika nafsi zao. Hakuna sehemu yote katika katiba hii kama nilivyosema inayomruhusu askari kumtesa au kumnyanyasa mahabusu. Hakuna sehemu inayomruhusu askari wa jeshi la magereza kufanya hayo. Kama huyu angekuwa anakimbia, ingefahamika kwamba wangetumia nguvu nini, nguvu inayostahili kuweza kufanya nini, kumfanya asiendelee kukimbia. Sivyo alivyofanya. Sasa haya matendo yametusikitisha sisi, na tukaona Watanzania kupitia ndugu zetu wa vyombo vya habari wayafahamu na waweze kufahamu kwamba yale ambayo yametokea hayakubaliki, ni matendo ya kudhalilisha nchi yetu, yamechafua taswira ya nchi yetu. Dunia nzima imeona zile picha. Nimeona kwenye mitandao ya X watu wanarusha, wanalaani nchi yetu, wanalaani mfumo wetu wa haki. Sasa sisi kama mawakili tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunauokoa mfumo wetu wa haki kutoka katika nini, mikono ya hawa watu ambao ni madubwana, ambao hawaheshimu haki na uhuru wa mahakama, ili kwamba mwisho wa siku haki, muhimili wa mahakama uweze kutenda kazi yake inavyotakikana. Sisi kama mawakili ni maafisa wa mahakama, haturuhusiwi kufumbia macho. Kama askari magereza wao ambao wao wameapishwa, wanaundwa na jeshi na sheria ya nini, sheria ya jeshi la nini la magereza, na sisi kama mawakili tunaundwa au tunapata kazi yetu kwa mujibu wa sheria ya mawakili. Zote ni sheria zilizotungwa na bunge. Hakuna moja ambayo ni kubwa na nyingine ni ndogo. Zote ni sheria. Lazima tuheshimiane. Wanapokuja katika muhimili wa mahakama, wao ni wageni pale, wanatuletea mahabusu ambayo mahabusu wamefanya nini? Wamepelekwa mahabusu kwa nini? Kwa kibali au kwa amri ya hakimu, sio kwa kibali cha nini, cha magereza. Magereza hawana uwezo wa kumweka mtu yote ndani isipokuwa kwa amri ya nani? Ya hakimu au jaji. Hayo ndiyo yalivyo. Kwa hiyo wanapokuja pale wao ni kama ni wafanyakazi vile vile, ni wanatakiwa kuendana nini na amri za mahakama. Sasa na hivyo basi namtaka vile vile jaji kiongozi na jaji mfawidhi kuhakikisha kwamba si tu mtenda wetu Tundu Lissu anatendewa inavyotakikana, bali mahabusu wote, na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Askari wanapokuja mahakamani waje wakiwa hawajavaa kininja, Wawaheshimu na kuwachukulia mahabusu katika misingi, katika waheshimu utu wao na wasiwatweze na kuwadhalilisha, kwa sababu yote hayo yanakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzangu, kama mna cha kuongeza mnaweza kuongeza.
Labda niseme kwamba kwa kuzingatia kwamba mshtakiwa aliwahi kuwa rais wetu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika na ni mwanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika na ni mtu mwenye ufuasi. Chama cha Sheria Tanganyika, baada ya kuangalia hiyo video, kimeamua kutoa tamko rasmi ambalo nitawapa baada.